Maanake njo nature ya mwanamke na mwanaume. Sasa hapa tuko hapa juu ya kujua usiende kuingia mshimo, kwa maana kuko moto wa milele huko pale, kuko jehenamu iko pale inakungoya. Sasa usikubali kuingia mwele jehenamu. Muko na bahati leo mitandao inakuwa. Amena, mitandao inakuwa, mnakuwa mnasikia mashauri. Kama utasikia mashauri kwa mama yako wala kwa baba yako, mitandao iko. Bamama wanashauri usiku na mchana, bababa wanashauri usiku na mchana. Ikala pale usikie mafundisho ikusaidie. Pengine hauna mama, pengine hauna mama, pengine hauna baba mwenye atakushauri, lakini ile yenye unakutana nayo kumutandao, banasema mtoto wa akili anasikiliaka mfujo. Wakati unasikia kumutandao wanafundisha, ikala pale, sikiliza mafundisho ikusaidie kesho, usiende kuingia mshimo ya hatari. Naenda kusema vile juu ya nini? Juu ya nini mimi nileta hii neno ya ndoa ya mwanamke na mwanaume, ya mwenye anaokoka na mwenye aokoke? Ni kwa maana ndoa mingi zinaenda kuvunjika. Mundoa zenye ziko za leo, bamama abana amani, bababa abana amani, batoto abana amani katika hizo familia. Kila mtu analia droa yake. Mama analia droa yake, bwana yangu anipendi. Bwana naye analia, bibi yangu haniheshimu. Batoto nabo banalia, bazazi yetu abakamata responsabilite ya maisha yetu. Kila hiyo familia, kila mtu ana complain kivyake. Ile makomplain yenye tuko nazo katika familia, baba, mama, batoto, zile zile complain ndio zitatufanya tunakosa ufalme wa milele. Sasa tuko tunataka tuangalie kama kutakuwa hata ndoa moya enye itaponyoka, kama kutakuwa hata ndoa moya enye Bwana alikusudia. Kwa maana neno la Mungu linasema imani inakuja kwa kusikia. Imani inakuja kwa kusikia. Na ndio maana tunataka kama utasikiliza upate imani, Mungu akusaidie uweze kutenda katika haya yote tunayasema. Hapa tuko tunasema mambo ya kumcha Mungu, ndoa ya mpagani na Mkristo. Nabambia watoto ya Mungu, kikubwa kenye kiko hapa ni kumcha Mungu tu, ni kuwa na neno la Mungu tu. Bila kuwa mtoto wa Mungu, bila kukuwa na neno la Mungu ndani mwako, ndoa hautaiweza. Bila kuokoka kweli kweli, bila kubeba neno la Mungu ndani mwako, bila kubeba maagano ya Mungu ndani mwako, bila kusoma neno la Mungu na ulikamate na ulitembelee ulifanyie kazi, hautaweza ndoa. Ndoa zinawezekana tu kama unamcha Mungu. Kama hukumcha Mungu, ndoa hautaiweza, na ujue kama utaenda jehanamu, utaenda moto wa milele. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Jiulize, Yesu akikuja atakukamata na hiyo matatizo yenye iko mundoa yako enye inakushinda kuvumilia, hiyo matatizo yenye iko mke wako anakuletea, hiyo makomplain yenye bwana yako iko anakuletea, hizo complain zenye uko na complain kila siku mnyumba, bwana yangu afanyake hivi, bwana yangu anifanyie yake hivi, uko sho bwana kikuya atakunyakua. Mwanaume naye iko analalamika usiku, anasema kila siku, bibi yangu hivi, bibi yangu hivi. Eske tuko sho hizi makomplain zitatufanya tunanyakuliwa, zitatupatia nguvu ya kumuona Yesu, zitatupatia nguvu ya kunyakuliwa na kurisi ufalme wa milele? Hakuna. Na ndiyo maana nilisema manini, ndoa ya mpagani na Mkristo. Amen. Juu ya nini ndoa ziko zinavunjika? Juu ya nini mapenzi katika ndoa zinaisha? Juu ya nini divorce zinakuwa mingi, batu banachana busiku na mchana? Juu ya nini bibi na bwana banaenda ku serikali banachongeana, banastakana ku serikali, banafunga bibi wala banafunga bwana? Juu ya nini bibi na bwana, bwana iko anaua bibi yake mundoa, bibi naye anaua bwana yake mundoa? Haleluya. Ni juu ya nini hivyo vyote vinakuwa? Juu ya nini tunaenda jehanamu, tunaenda kosa mbingu? Ni juu ya nini? Ni juu ya benye biko vinapitikana katika ndoa hiyo. Na ndio maana watoto ya Mungu tusikilize Bwana anasema nini. Usipomcha Mungu hautaweza ndoa. Ile ndoa kama hauko mtoto wa Mungu na kama haumchi Mungu, Dada, kama hauna neno la Mungu ndani mwako, mundoa muko mambo mengi, hautaweza hiyo ndoa. Na mwisho ya hiyo ndoa uko naenda mumoto wa milele. Ili ninakuhakikishia kabisa. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Kama haumchi Mungu, hautaweza ndoa. Ikuwe mama ulishakomala, samie mama hapa. Ikiwa ungali mtoto, ikiwa ungali jene, hautaweza. Ndoa haiko kitanda. Ndoa haiko kitanda. Ndoa haiko kitendo kya ndoa. Kwa maana kitendo kya ndoa unaweza kukipata fasi yoyote ile. Njo maana ba malaya biko, njo maana banamuke benye bana babwana biko, njo maana banaume benye bana babibi biko, njo maana kuko banaume benye biko banatongoza babibi ya watu, njo maana kuko banamuke benye biko banatongozewa na babwana ba watu. Ni juu ya nini? Ni juu shetani anakuonyesha kama ndoa haiko kitendo kya ndoa. Ndoa ni staili ya maisha ya kuishi. Sasa tusipomcha Mungu hatutaweza ndoa. Kitu kia kwanza nitaenda kusema, nilikuwa na pene yangu hapa. Kitu kia kwanza kenye naenda kusema kenye kinaenda kubomoa ndoa. Leo nitaenda kusema ni juu ya bapapa. Bapapa. Bababa bengi banaenda kosa mbingu. Msiseme ni bamama tu. Oh, bamama tu njo benye ba provocateur. Biblia ilisema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake. Ngoja nikuoneshe gisi wanaume nabo benye biko wanabomola manyumba zao. Ngoja nikuoneshe gisi wanaume bababa biko wanabomola manyumba zao. Haiko mwanamke tu ndio wanabomola nyumba. Ndiyo wanamke wanabomola manyumba na wanaume nabo wanabomola manyumba. Ngoja nikuoneshe gisi bababa bengi nabo biko wanaenda jehanamu. Na ndio maana tumche Mungu, tumtafute Mungu angala anapatikana. Tusipofanya vile, tuenjoy tu maisha, lakini tujue kama mwisho wetu tunaenda kupotea umilele. Amen. Unakia kukutana siku ya leo bababa. Bababa banataka heshima. Bababa banataka kuheshimiwa. Bababa banataka babakamate kama bafalme. Baba anapenda munyumba bamuone kama yeye ni kingi. Na kweli mwanaume ni kichwa cha nyumba. Mwanaume ni kichwa cha nyumba. Lakini papa, ngoja nikwambie kwenye uko nakosea. Kwenye moto wa milele unakuchunga ni juu ya nini papa? Biblia inasema mwanaume utakamata familia yako. Mwanaume njo mwenye familia. Mwanamke anakuja tu kusaidia. Mama anakuja tu kumsaidia ule baba. Lakini mwenye ile familia yote, kichwa kyote kia ile familia ni baba. Baba njo mwenye kichwa, njo mwenye kichwa ya ile nyumba. Baba njo mwenye anadirige mama. Mama nisonge bugali. Mama nifanyie hivi. Mama wende fasi fulani. Mama fanya hivi. Mwanaume njo kingi. Mwanaume njo mwenye anaangalia batoto. Banaume bengi banaenda kosa umilele juu ya nini? Abafanye nini? Abakamate familia zao kama gisi Bwana nataka. Hii ni kweli niko naambia bapapa. Bapapa amutamuona Mungu msipomcha Mungu. Hii ni kweli. Unaweza kukatala leo, unakatala juu niko naongea, lakini siku itakufikia utajua hii maneno yenye niko naongea leo hapa kwa mtandao. Bapapa bengi batakosa umilele kwa maana abakamate familia zao kama jinsi Mungu anataka. Kama jinsi Mungu anataka papa ukamate familia yako. Na ndio maana huko unaenda kukosa ufalme wa milele. Mama alikuya kukusaidia. Mama hakukuya kuwa kichwa cha nyumba. Leo mama wanakuwa vichwa vya nyumba. Mama leo anakuwa kichwa cha nyumba, papa anakatala kukamata responsabilite ya nyumba yake. Baba anaregea, anaacha majukumu yote kwa mama. Kisha ule baba anataka awe mfalme, haitawezekana. Ule baba anataka aheshimiwe katika nyumba ile, haitawezekana. Kwa maana ulishakamata madaraka yako yote unampatia ule mama. Ule mama hataweza kukuheshimu tena, mapenzi haitakuwa tena. Hata kile kitendo cha ndoa kenye munasema kile njo ndoa hakitakuwa tena, kwa maana mwanamke anakuwa kichwa cha nyumba kuliko mwanaume awe kichwa cha nyumba. Mwanamke banamwachia responsabilite yote. Papa, unaacha nyumba yako sana. Juu ya nini mie ninasema hivi? Ninasema hivi kwa maana ni mambo mengi tunayaona. Unakia kukutana hapa Marekani kwenye tuko, mama anaenda kufanya kazi, baba anaenda kufanya kazi. Unakia kukutana, hiyo ni nyumba ya nani? Ya Mkristo na mpagani. Unakia kukutana mama, mama ni Mkristo, baba ni mpagani. Mama anaenda kukampani, anaenda tumika, baba anaenda kutumika. Batoto banabakia bo peke munyumba, batoto ya Mungu. Ule mama juu ni Mkristo, hata kunya madawa ya uzazi wa majira, hata panga uzazi, kwa maana sie batoto ya Mungu Bakristo wanakataliwa kukamata uzazi wa majira, banakataliwa kukamata uzazi wa majira. Amena. Uzazi wa majira kwa Kristo ni marufuku. Unakuya kukutana sasa, ule mama Mkristo anazalaka kila mwaka, hawezi funga uzazi, hawezi kukosa kuzala aseme ngoja nifunge uzazi nikamate shindano, hawezi. Unakuya kukutana ule mama jua anajua neno la Mungu, anazala kila mwaka, batoto banaenda banafatana hivi. Ule mama anaenda kukazi kutumika, ule baba anaenda kukazi kutumika. Ule mama atatoka kukazi iko na batoto munane, bale batoto munane iko nabo, na ule mama iko na mimba. Unakia kukutana ule mama atatoka mukazi, anakutana batoto mwe peke munaya nyumba yenye mama haiko. Batoto wanavuruga nyumba kuanzia chini mpaka yulu. Batoto wanavuruga, batoto wanavuruga musalo, batoto wanavuruga mumashambre, batoto wanavuruga nyumba yote, wanasambaratisha. Mama anakuya na mzigo wake, anatoka kukazi. Baba naye anatoka kukazi. Ule baba anafika munyumba, anatia migulu juu ya meza, anaikala ku TV, anapumuzika. Ule mama kufika, stress zinamukamata. Anaangalia kwanza mchoko ya mkampani, batoto wenye aliacha, nyumba gisi iko, batoto wanaanza lia mama njala, bengine madaipa zinayala, hakuna kuwatosha ile madaipa. Mama anaangalia, akiingia mafiga, stress zinamukamata. Akiingia mchumba, stress zinamukamata. Akienda kusalo, stress zinamukamata. Akienda kuangalia kwenye manguo ya batoto iko, stress zinamukamata ule mama. Wakati ile ma stress inamukamata ule mama, kumbuka ni mjamzito, kumbuka na batoto wenye biko pale. Me ule baba anafanya nini? Ule baba hata sema ngoja hivi na mimi nafika, bibi yangu anachoka, nitoshe hata madaipa, nipunguzie bibi yangu hata charge, nimusaidie bibi yangu, niende hata kumafiga, nisukule hata ile masahani, niende hata kumafiga au niende hata kuchumba, nikunje hii manguo, batoto bataenda kumasomo. Hakuna hata kutayarisha manguo ya batoto, hakuna wa kutayarisha manguo ya batoto. Kesho busubuhi bataenda kumasomo. Ule baba hajue lolote. Ule baba atatoka kule kukazi, anaikala na mchunga ule mama na amusongee na bugali amuletee pale kumeza akule. Ule baba anachunga ule mama atayarishe vitu vya batoto, asukule masahani, angalie batoto madaipa gisa zilisha yala zitoshe, angalie kusalo batoto walivuruga, batoto huku wengine wanaanza kumulilia. Ule mama kumbuka na busubuhi atalamukia mukazi, anaangalia bitu binakuwa chungu tele. Baba anakatala kusaidia ule mama. Ule mama ananyamaza kimya, me ule mama anawaka moto ndani mwake. Ananyamaza juu ya nini? Kwa maana ni Mkristo, anabeba agano la Bwana, anabeba neno la Mungu ndani mwake, hataki fujo. Ule mama anavumilia, lakini moyo wake unawaka moto. Ule baba anaikala, anataka bamufanyie kila kitu. Baba anaikala, anakatala kusaidia ule mama. Na saa pesa zinaingia munyumba, ule baba anasema leta franga zenye ulitumikia. Anakunyang'anya na franga zenye ulitumikia, nitalipa mabile. Ule baba anaanza lipa mabile ya zile ili ya ile ile manani, Analipa mabile ya manani ya makura ya mamai yenye iko munyumba. Maake matumizi ya munyumba. Ule mama anaonekana anakuwa sa vile, ule mama anakuwa esclave. Ule mama anakuwa esclave. Baba hawezi saidia ule mama. Ni hatari sana. Unataka kunambia ile nyumba iko inaenda wapi? Hiyo nyumba ya hivyo ya mwanamke anaokoka na bwana aokoke. Bwana juu ni mpagani, hamjue Mungu, haogope Mungu, hamuogope Mungu juu hamjue. Mtu anaogopaka mwenye anajua. Na ule baba anataka tena heshima, anataka kila kitu wamfanyizie. Ule baba hapendi kusaidia ule mama, lakini kumupa mamimba usiku na mchana, na hamusaidie mwa wale batoto. Batoto ya Mungu. Ule baba iko anaenda wapi? Ule baba iko anaenda mumoto wa milele asipo kujirudia hako na kumtafuta Mungu na kutubu na kusema Baba nisamee kwa yote niko natendea mke wangu. Bababa bengi biko na yo matabia banashindwa kufanya nini? Kusaidia babibi yao. Bababa bengi abatamuona Mungu juu ya hicho kitendo cha kukatala kusaidia babibi yao mu manyumba. Ule mama atakuya kumkosa Mungu juu ya ule bwana. Ule mama analala na manunguniko, ule mama analala na uchungu na Mkristo wake na kufanya nini? Ule mama Yesu akikuya hata munyakuwa. Kwa maana Bwana hatabeba roho yenye kuna uchungu. Bwana hatabeba roho yenye kuna mastress. Ukikutaniwa na mastress hautamuona Mungu. Kwa maana Bwana neno lake limeandikwa akasema furaheni. Tena anasema furaheni kwa kila jambo. Sasa usipofurahi kwa kila jambo, banakutukana ufurahi, banakatala kukusaidia ufurahi, banakufanya hivi, ukikosa kufurahi unamkosa Mungu na wewe mwenyewe unaokoka. Hatari ya kuolewa mpagani na Mkristo. Batoto yangu, msikubali kuolewa na wapagani. Usikubali kuoa mpagani, kwa maana moto wa milele unabachunga mwe wote bawili musipo kumrudilia Mungu. Amen, amen. Bwana njo mwenye aliwekewa pale juu afanye kazi zote, bibi amsaidie. Tukisoma maandiko hapa gisi Bwana anasema. Amen. Tutaenda kusoma katika kitabu Waraka wa Petro wa kwanza sura ya tatu na mstari wake, tutaanzia kumstari, tuanzie kumstari wa 6, 3:6. Tunasoma kwa jina la Yesu. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake. Tuko watoto wa Ibrahimu. Mnasikia kisi Bwana anasema tuko watoto wa Ibrahimu. Mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Papa, uko nampa mwana bibi yako heshima. Banaume bengi abapatie babibi yao heshima. Banaume bengi abapatie babibi yao heshima. Banaume bengi abaheshimu babibi yao. Njo kisi Biblia inasema hivi. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Kama chombo kisichokuwa na nguvu wa papa. Bwana anasema mtuheshimu kama vile chombo kenye akina nguvu. Lakini leo banaume banatuona sisi tunakuwa na nguvu kuwazidia ebo. Mama anaanza fanya kazi yote. Mama njo anaanza fanya makazi yote. Mama anazeeka mbele ya Bwana.
Mama anaenda kuzeeka mbele ya bwana, bwana anangalia anaonekana kajene kajene, katoto katoto. Juu ya nini? Anaonekana katoto katoto juu ya nini? Juu yeye hakuna kenye anafanyaka. Kumbuka mama anazala kila mwaka, na ile mkuzala kila mwaka mwili ya mwanamke inaenda kinazoofika, me ya mwanaume inabakiaka vile vile. Mwanaume anabakia iko jeune katoto kadogo. Bakitia mama pale na bwana yake pale, utasema mama njo mkubwa. Iko sa vile mie nibapatie par exemple, mie ukiniona na bwana yangu utasema bwana yangu ni mtoto mdogo sana, utasema bwana yangu ni mtoto, mimi nazeeka kuzidia bwana yangu. Mie ukiniona na bwana yangu pale, mimi nazeeka, batoto ya Mungu. Batawaza bwana yangu alienda kuoa mtu mkubwa mwenye anamuzidia miaka, japo kabisa kweli kweli bwana yangu ni mkubwa kwangu, ananishinda miaka, ananishinda miaka. Bwana yangu ya kuzaliwa ni mkubwa kwangu, lakini mie nato kuikala, utasema mie niko mama yake, utasema mie ndo nilimuzala. Juu ya nini? Ya maisha. Mwanamke anawaza sana, mwanamke iko na majukumu sana, mwanamke anazala, mwanamke anafanya mambo mengi. Ile damu inatokaka kila mwaka kila mwaka, mwili ya mwanamke inaendaka inashuka. Sasa Bwana anasema heshimu ule mama kama chombo kenye hakina nguvu, lakini mama njo alishakuwa kila kitu. Babwana balishakuwa bakingi, balishakuwa bafalme, abawezi fanya lolote. Hizo ni ndoa za bapagani. Unakutanana na bwana mpagani, mama kaza sana neno la Mungu, usikuye kosa mbingu mama. Biblia inasema hivi, waume kaeni na wake zenu kwa akili. Bwana anasema kuwa na akili. Anasema uwe na akili kwa kuishi na ule mama, sio kwa mambo mengine aseme atakuloga atafanya nini. Hapana. Bwana alikuwa na makusudi ya kuandika hii neno, kwa maana alijua kama kuko banaume benye banatesa ba mama. Bwana anajua kama kuko banaume ba irresponsable benye biko banaenda banatesa ba mama, na ndio maana Bwana aliandika hii neno hapa. Anasema kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Papa, unasikia gisi Bwana anasema. Anasema Bwana anasema hivi, uweze kuishi na bibi yako kwa amani, ukuwe na akili. Kwa maana usipotumia akili ya kuishi na huyo mama, ukamkamata na kuwa punda, huyo mama anakuwa esclave. Hauna tena huruma na mtoto wa watu, hauna huruma tena na kusema mtoto nilimtosha iko na baba yake na mama yake. Hauna huruma na mama na mtoto mwanamke iko anakuzalia watoto, anakufanyia kazi zote, lakini na kumheshimu umheshimu, unamdharau, unamtukana matusi, unampiga, unamwambia maneno yenye haistahili, unamdharau, unamuona hana chochote. Bwana anasema mkae, umpe mke heshima. Heshimu mke wako. Mke wako sio wa kutukana tukana matusi. Unakia kukutana banaume biko wanatukana babibi yabo matusi banduku. Bwana iko anatukana bibi yake mambo moya ya ajabu. Ningelijua mie singekuwaka. Ona jinsi unafanana na regrete kukuoa. Sikukuwa najua kama utakuwaka hivi. Kumbe hivi njoo huko, kumbe hivi na hivi. Unakia kukutana mwanamke anatukaniwa matusi munyumba. Me ule mama juu anamjua Mungu. Ule mama juu anaokoka. Ule mama juu anabeba neno la Mungu. Ule mama anavumilia. Ule mama anavumilia. Ule mama anakubali mateso. Anavumilia juu ya neno la Mungu lenye anabeba. Lakini bapapa habaheshimu babibi yabo, hababakamate na samani, habajui kama ni chombo kizaifu. Biblia inasema hapa umukamate kama chombo kisichokuwa na nguvu. Banamuke habana nguvu, lakini majukumu yote leo inakuwa ya mama. Baende mu makampani kutumika, balete pesa za kulipa manyumba, mama apigie watoto, mama afule, aende ku maternité, azale, apige, aklini nyumba, afanye hivi. Unakia kukutana ule mama kwenye iko anachoka sawa sawa kitu mwake ajabu. Mama anajuta moyo wake. Ule mama iko anaangalia ule bwana kwenye anakala kukiti, roho inamuuma. Bwana hana tena huruma. Ule bwana kenye iko anataka, iko anatafuta ni mwili ya bibi yake tu. Akishakuwa naye mshambre tu ni kumuita kuya hapa, kuya hapa, ile tu.
Kuya hapa, kuya hapa. Ile tunjo anayua akimpa mimba basi mabingine hayue vile. Bapapa bengi biko wanaenda banabomola manyumba. Sasa kikutana ule papa wa vile akikutana na mama mwenye haiko anaokoka mugulu moya mwingine mugulu inje. Mama mwenye haokoke kweli kweli, mama mwenye haokoke mzuri, anavunja ndoa. Kwa maana kuko mama wanaokoka abajue neno. Kuko bamama benye banaokoka hawaogope neno la Mungu. Kuko bamama benye banaokoka habajue neno la Mungu, habajue kusoma neno la Mungu, habajue chochote kenye mapashwa yabo. Ule mama anatoka kwa ile ndoa, anavunja ile ndoa, hataweza. Bwana hakuna kenye anamsaidia. Bwana bibi ye peke njo anajua kujitafutia kila siku. Unakia kukutana babwana biko wanakomalisha babibi akili. Kuko batoto bamama benye balishaka komala mubichwa vya kujitafutia. Juu ya nini? Banaume njo wanabakomalisha. Mwanaume iko irresponsable. Mwanaume hajue kugaramia bibi yake. Mwanaume hajue kuvalisha batoto. Mwanaume hajue kuemelea batoto. Mwanaume hajue kuemelea mama. Mwanaume hajue majukumu yake munyumba. Unakia kukutana juu mwanamke naye anaenda kukazi kutumika, unakia kukutana ule mwanaume anataka weye njoo uanze kufanya vitu vyote, na ukimwambia bwana yangu nipatie franga tufanye hivi na hivi, bwana anasema sina. Hata kama iko na ile franga anakwambia hana. Juu ya nini? Anakwambia anajua ni juu anajua na huko unaenda kukazi uko na franga, anaona ile franga yako njoo ifanye vitu vyote. Franga zake yeye ni za kufanya mafere zingine. Ule baba hatamuona Mungu. Ule baba hatamuona Mungu. Kwa maana Mungu anaangalia familia sana. Wakati tutasimama sie bote katika kiti cha hukumu, Bwana atauliza kila mtu. Bwana atauliza kila mwanaume, ulikamata familia yako aye? Ile ni chanzo kikubwa sana ya kukosa mbingu. Hata kama uko mwanaume mwenyewe unaokoka, kama ukukamata familia yako kama gisi Mungu anataka, Bwana atakuulizaka ulikamata familia yako aye? Utasema nini? Na ile ile saa atatuma malaika atakukamata na kukutupa mumoto wa milele. Kule kutakuwa katika kilio cha kulia na kusaga meno. Mama, wakati utakuwa katika kiti kipale, katika kiti cha hukumu, Bwana atakuuliza, mama, ulikamata familia yako aye? Ulikaa naye katika ndoa yako? Oh, nilishindwa kuvumilia ule bwana hivi na hivi. Mama mwenye anaokoka atavumilia ndoa ya kwake. Baba ningali na wewe hapa, Biblia inasema aseme ili maombi yako yasiziwiliwe. Ndio maana papa, we mwenyewe unaokoka, kuko na batumishi ya Mungu bapapa benye banaokoka habakamatake majukumu ya nyumba zabo. Sasa hata kama unaomba papa na ukamate majukumu ya bibi yako ya watoto yako munyumba, Bwana anasema maombi yako hayatasikilika mbele ya Bwana. Bwana hatasikia maombi yako, kwa maana unamutesa ule mama, kwa maana unamutesa, unatesa bale batoto. Haukamate majukumu ya mama, haukamate majukumu ya papa. Wakati unatoka kukazi unanyorosha migulu kukiti, Bwana iko anakuona. Mama anateseka na mimba kule, mama anafula na anapiga, anakupatia chakula na kupa, na saa ingine unamutukana. Bwana wa majeshi iko anakuona, atakuuliza siku moya, atakwambia ulilea familia yako aye. Simama uleye familia yako papa. Kama uko Mkristo, uko mtumishi wa Mungu, usingoye mama kufanyie kila kitu. Wewe ndio responsable wa ile nyumba, wewe ndio kichwa cha ile nyumba. Simama, saidia mama. Kama iko anapiga, sukula masahani. Kama iko anafanya hivi, wende kushambre. Saa ingine nilamuka mapema, tandika kitanda, tandika kitanda, kunja manguo, tayarisha manguo ya batoto kwa masomo watalamukia. Mama iko anakupigia kule, mama iko anatengeneza kitchen. Na ndio maana kuko ba mama bengine ba mingi biko banakuwa bachafu, nyumba ziko zinanuka juu ya nini? Majukumu inamupita, hajua akamate nini afanye nini. Na mwe peke munajua mtu mwenye iko na batoto, batoto bakikuwa wengi unakosaka ufanye usafi hai, butoto bunavuruga, butoto bunamwanga, butoto bunafanya nini, butoto bunavuruga vuruga, abuna buluma buje chochote. Unakutana sasa ule mama na kampani kutumika na vitu vyote, ule mama anakuwa kuwa mchafu na angelikuwa mchafu juu ya nini? Vitu vinamupita. Baba yeye ni chef, baba ni king, yeye ni kukula kumeza, anangoya kusalo akule, anangoya kushambre akule. Basi njo benye bapapa banachunga. Lakini najua kila chochote tunachokifanya, kila chochote tunafanyiana katika ndoa, ujue kama Bwana iko anaona, utalipa yote.
Utalipa yote yote uko unafanyia mume wako, yote uko unafanyia bibi yako, Bwana atalipa. Kusukulia bibi yako masahani, njoo utakuwa mwanaume. Kufulia watoto manguo, njoo utakuwa mwanaume. Lakini kuko nyumba za Wakristo, haleluya, unakutana mama na ukoka, baba na ukoka, mtumishi wa kweli kweli, hapana watumishi wa bongo bongo, mtumishi wa kweli anamuogopa Mungu. Ile nyumba ni paradiso ndogo, watoto ya Mungu. Mpaka unaingia mnyumba mwenzako unatamani, unaangalia gisi baba iko anazunguruka mnyumba, gisi baba iko anafanya kazi, bibi yake iko anafanya pale, biko wanacheka, papa iko kumafiga, mama iko kumafiga, banacheka juu ya nini? Biko wanafanya familia yabo, banatengeneza mambo ya nyumba yabo, batoto yabo bakule bien, balale fasi ya kutakata, bavale mango ya kutakata, baende kumasomo wanatakata, batoto baseme na se tulipata wazazi. Baba iko anafanya kazi kule, mama naye iko mwa ile kona, baba iko mwa ile kona, unasikia biko wanacheka, banaongea wanacheka, banaongea wanachoka, huku walishatia na mahubiri, huku biko wanatia na nyimbo za kumsifu Mungu. Unakutana ndoa ni paradiso, ndoa ni paradiso ndogo, lakini ndoa yenye iko amo mama mupagani, bwana ni Mkristo, bwana ni mupagani, bibi ni Mkristo. Hizo ndoa za mingi zinaenda jehanamu, kwa maana kuko mama wataweza banavunja ndoa, sitaweza. Ni bwana gani huyu? Ni bwana gani huyu? Bwana naye aseme ni bibi gani huyu? Yesu anakuya, hamutamuona, na mutapokufa hamutaenda mahali pema peponi, mutaenda mumoto wa milele, mutaenda kuteseka milele na milele. Kwa maana kitu kia kwanza Bwana anaangalia ndoa kuzidia vitu vyote vya mudunia. Ndoa ni hatari sana, ndoa ni hatari sana, na ndio maana ninaambia watoto yetu wanamke, hapana kwenda kuolewa na mupagani. Ukiwa huko Mkristo, tafuta mwenzako Mkristo, kwa maana ukienda kuolewa na mupagani, ile nyumba hautaiweza, hautaiweza bandugu yangu. Ndoa ya watu wawili wenye waokoke ni hatari sana. Hakuna amani, hakuna furaha, ni kupigwa, ni kutukanana, ni kufanyiana vya mubaya. Maana yake wengine walishaingia makaburi, wengine walishakaingia makaburi. Biblia inasema mume umupende mke wako ili maombi yako yasiziwiliwe, kuomba kwenu kusiziwiliwe. Kwa maana mababa, kama tu unayua unamkamata mke wako mubaya umsaidie, huku na muzarau juu yeye hatumike. Kuko wengine mama benye batumikake biko mu manyumba, bwana njo anatumika ye peke, lakini unakia kukutana ule bwana mazarau ya ule mtoto ya kuzarau bibi yake, anamzarau juu ya nini? Haletaki hata kitu munyumba, haletaki hata chumvi munyumba. Unakutana ule bwana anazarau ule mke wake, anasahau kazi ya ule mama yenye kwa anafanya mule munyumba. Mama kuzala batoto, kubeba mimba 9 months, anaenda kuzala, anapiga chakula, anatengeneza nyumba, anatengeneza, anafanyia bwanake kila kitu. Hiyo ni kazi tosha ya mwanamke. Kama tunaenda kutumika makazi, ni juu ya hii dunia ilishakuwa gisi iko, mabitu vinapita, na mimi niende kukazi nimsaidie bwana yangu. Lakini kabisa mwanamke anapasha ikala kunyumba, mwanamke apashe kutoka kwake kunyumba. Mwanamke ni kwa kuikala, anakulishiwa na bwana yake, anavikwa na bibi yake, anafanya na bwana yake kila kitu. Ule mama anazala, analea watoto, anafula manguo ya bwana yake, anafanya usafi munyumba, anakaribisha wageni, anafundisha watoto yake neno la Mungu, anaenda kukanisa. Njo kazi ya mama. Bingine vya kwenda kutafuta franga vya mwanamke ni maakseswari. Baba, ninakwambia magharibi ya leo, ukiona unaacha majukumu yote kwa bibi yako, ujue kama hautapata heshima. Na ile mapenzi mko mnasema kitendo cha ndoa kinaishaka nguvu. Usiwaze ule mama atakuhudumia kama gisi alikuwa anakuhudumia. Mbona mapenzi lishaka shuka? Mbona unipendake gisi ulikuwa unanipendaka? Nitakupenda aye na unigaramie. Nitakupenda aye na majukumu yote ulishaka itia kwangu. Nachoka. Njoo sasa unakia kutana bibi anafika kule kuchumba, anasema mimi nachoka. Ni kweli ule mama anachoka, papa. Au kufanya hata kitu kimoja, au kumsaidia mama. Mama anachoka. Mapenzi inaenda inashuka. Hata hamu, hata akili hautakuwa nayo. Hautaki hata kuguse. Unakuwa sema ndugu nijilalie yangu hata kuchumba watoto. Mungu nifanye hivi na hivi. Juu ya nini?
Nakwambia bamama bengi ni juu ya Mungu tu. Bamama bengi ni juu ya huu Mungu tu, na ndio maana kumcha Mungu ni kitu kia lazima sana. Kumcha Mungu kinafanya ndoa zimoya zinaikala juu ya kumwogopa Mungu. Mengelikuwa haiko kumwogopa Mungu, kama batu bote abayauliwaka, kama batu bote balishaka vunja mandoa, batu bote balishaka ikala kila mtu maisha yake. Papa, Biblia inasema mkamate muheshimu. Biblia inasema, haiko minjo inasema muheshimu mke wako. Muheshimu mke wako kama chombo kenye hakina nguvu. Sio ukamate bibi yako unaanza kumdharau. Sio kukamata bibi yako unaanza kumdharau juu haletake kitu munyumba. Juu bibi yako haletake kitu munyumba unaanza kumdharau. Ule mama weye njo kichwa. Ule mama weye njo kichwa, unapasha kuhudumia ule mama mwanzo mpaka mwisho. Usipofanya hivyo utakumbuka hii maneno niko nasemea hapa. Bwana atakuuliza, ulikamata ndoa yako modele gani? Ulikamata familia yako modele gani? Ndio maana banduku yangu, kuna matatizo ya mwanamke ya ndoa ya watu mbili bapagani, mupagani na Mkristo. Bakristo batafika mbinguni na balishachoka. Ndio maana Bwana akasema hivi, nitawapanguza machozi. Aseme nitawapanguza machozi. Bibi harusi, Bwana anasema atakupanguza machozi. Usichoke kuikala katika hiyo ndoa. Hiyo ndoa usichoke kuikala katika hiyo ndoa. Hiyo ndoa yenye Bwana iko anakunyanyasa mama, we mwenye unaokoka. Vumilia. Bwana anasema tuvumilie. Isiwe sababu ya kuvunja ile ndoa. Hapana kuvunja ndoa yako juu Bwana hakukusukulia masahani. Hapana kuvunja ndoa yako juu Bwana yako hakusaidie. Hapana kuvunja ndoa yako juu Bwana alishaacha charge yote kwako. Bwana yako alipake mabile, Bwana yako akuuziake nguo, Bwana yako auziake batoto nguo, hauzake chakula munyumba, hasaidie familia yako. Isiwe chanzo ya kuvunja nyumba yako. Sikia gisi Biblia inasema hapa, kitabu cha Mezali 9 na mstari wake wa 13. Kama una hekima, na anaanza kwa 13. Ngoja tuanze hata 12. Kama una hekima, una hekima kwa nafsi yako. Kama una hekima, una hekima kwa nafsi yako.